More sorrow. There'll be no more bloodshed. He said it is finished.
Yes, kazi imeanza sasa,
We believe. He said it is finished. We believe. He said it is finished.
kazi imeanza.
He said it is finished on the cross of Calvary. He said it is finished.
Niliwaambia hapa kutakuwa na vitu moto moto za Mungu, ni kuzungumzia mambo ya Mungu,
Yeah. We believe.
kuinua jina la Mungu. Tukiliinua na yeye anatuinua.
Oh,
Ndiposa nikasema hii channel,
oh,
ukipatana na hii video, subscribe, share and comment.
oh, no, no.
Fanya kitu at least bana.
There'll be
That is the only way you can support us. Ndio maana nikasema tutakuwa tunaongelea mambo yanahusu maisha yetu, yanahusu watoto wetu, yanahusu hiki kizazi na yanahusu neno la Mungu ambao tukiitumia itatusaidia.
be no
Wengi hatuna elimu ya neno la Mungu, hatuna elimu ya Kikristo. Wengine hata mapasta tunahubiri, lakini hatuna elimu.
we
We are doing it manually. Na ile tunapohubiri neno la Mungu, lazima Roho wa Bwana akuwe juu yetu. Ndio maana akasema ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta nikawakomboe. Haleluya! Kwa hivyo leo nimeingia na nisaidi na furaha ya Mungu ambayo ameniwezesha kwa siku ya leo, na mimi nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Wacha neema ya Bwana iwe pamoja nanyi, na pia Waislamu, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi.
there'll be no more pain in Nigeria. No more in Africa.
Hakuna mtu tunaacha nje, hata wale ambao hawajaokoka, kwa maana wao tumetumwa, hata wao tuwakomboe, tuwaletee neno la elimu, la himizo ya kuwahimiza.
We believe in you, Jesus, that you
We have a word of restoration, a word of restoration, neno la urejesho, kurejesha watu wa Mungu. Maana Yesu ametumwa kwa wale waliopotea, na ndio maana Yesu akasema, utukufu ulionipa nani akampa?
We believe, in the
Mungu wake akampa utukufu, ndiposa naye atupe huyo utukufu.
you.
Anasema utukufu ulionipa mimi nimewapa wenyewe. Haleluya! Kwa maana ana deserve. Jesus he deserve. Haleluya! Akapewa utukufu na Bwana yake Mungu, naye akatupatia amani aliyopewa, naye akatupatia. Ndio maana siku ya leo nakuja kuzungumzia Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Maana ile roho, hakuna roho mbili. Roho wa Mungu ndio roho wa Kristo. Kwa hivyo ile roho Yesu alipewa na baba yake, ndiyo sasa naye Yesu anasema anatupa. Ndiposa akasema utukufu ulionipa mimi nimewapa. Chochote Yesu alipewa na baba yake akiwa mwana, chote Yesu si mchoyo, ametupa. Ndio maana nikawaambia kwamba tutakuwa tunatoa elimu kutoka kwa hii Biblia, elimu ya kutusaidia, elimu ya kutuelimisha na kutuelekeza. Na wale hamna imani, ukiwa una imani, niko na njia ingine ya kukusaidia ya kwamba unaweza fanya vile neno linasema, kufuata tu neno, unaisoma na unafanya tu hivyo, itakusaidia. Kwa mfano, leo nazungumzia tu kifungu kidogo kuhusu Roho wa Bwana na matokeo ambayo tunapata baada ya Roho wa Bwana kuingia ndani yetu na kumiminwa. Kwa maana ukisoma Yoeli wa pili mstari wa 28, the Bible says, inasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu, Mungu Yesu atamimina roho yake juu ya watu wenye mwili, na wana wenyu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenyu wataota ndoto, na vijana wenyu wataona maono. Hapo hapo Biblia haijawacha watu, the word of God haijaacha wamama nje ama mababa nje, imetaja watu wote, imeongelea kuhusu waume kwa wake, Wazee, vijana, kila mtu akiwa ndani, kwa maana hii roho itatuongoza sisi wote, itatuongoza sisi wote, na tutafanya vile neno la Bwana linakuwa itasema ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wote viumbe wote wenye mwili watamiminiwa roho, wawe wenye dhambi lazima, lakini lazima unajua kama we ni mwenye dhambi.